Ikhwata al-iman, ndugu zangu katika imani, innal ibadati lam tushraa illa liiqamati dhikrillah, hakika hizi ibada zote Waislamu ambazo tunazifanya hazikuwekwa sheria na Allah, hazikuwekwa tuzifanye na Allah, isipokuwa lengo lake kuwekwa hizi ibada tuwe na sifa ya kumkumbuka na kumtaja Allah jalla fi ula. Qala jalla wa ala fi kitabi, Allah amesema katika kitabu chake, wa aqimi salata lidhikri, simamisha swala kwa ajili ya kunitaja mimi Mola wako. Simamisha swala kwa ajili ya kunikumbuka mimi Mola wako. Hii ndiyo sifa ya yule ambaye kwamba anayesimama kwa ajili ya kufanya ibada. Unapoifanya hii ibada ni miongoni mwa sifa ya kumkumbuka na kumtaja Allah jalla fi'ala. Kaangalia Suratu Taha aya nambari 14. Inna a'dhama dhikri llahi kalamuhu jalla wa ala, hakika dhikri ambayo ni bora na ni kubwa zaidi ni yale maneno ya Allah jalla fi'ala. Maneno ya Allah ni yapi? Al-Quran, ni ile Quran. Wakati umekaa unasoma Quran, fahamu hiyo ni dhikri kubwa katika zile dhikri za kumtaja na kumkumbuka Allah jalla fi'ala. Faqira'atu al-Qur'ani al-Karimi, kwani kusoma Qur'ani tukufu, afdalul adhkari, ndiyo adhkari ambazo zilizokuwa bora zaidi, la siyama idha tadabbarahu qari'uhu, na hasa hasa pale anapokuwa yule msomaji anaisoma ile Qur'ani kisha alafu anapata mazingatio pindi anapoisoma Qur'ani. Watafakara fi maanihi, na awe anafikiria maana ya ile Qur'ani wakati anaisoma. Lakini sisi maal asafi shadid, mara nyingi tunapoisoma Qur'an hatuna sifa ya kuzingatia, hatuna sifa ya kutafakari, hakuna sifa ya kupata ibra, hakuna sifa ya kupata mawaidha kupitia maneno ya Allah jalla fi'ala. Ndio maana mtu akikaa akisoma ile Qur'an ni kama mfano wa mtu ambaye anaimba nyimbo. Kwa sababu gani? Hazingatii kile ambacho anachokisoma. Na lau kama anakizingatia kile anachokisoma, wallahi Muislamu huyu hahitaji mawaidha kutoka kwa yoyote, kwa sababu mawaidha yako ndani ya Qur'an. Lakini leo inafikia mahala mpaka mashehe na maimamu na makhatibu tunapiga kelele kwa sababu ya madhambi yaliyoenea, kwa sababu ya madhambi yaliyoshehena. Ni kwa sababu gani? Hatuna sifa ya kuisoma Qur'an na kuyazingatia yale maneno ya Allah wakati tunayasoma. Wakati jaa fi qiraatihi min fadlihi, na hakika imekuja katika kusoma kwake ile Qur'ani ule ubora wake na utukufu wake. Qala an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, amesema Mtume Muhammad, rehma na amani zimshukie yeye, man qaraa harfan min kitabillahi, yoyote ambaye atasoma herufi moja katika kitabu cha Allah, yani katika Qur'an, falahu hasanatun, mtu huyo ana jema moja. Walhasanatu bi'ashri amthaliha, na lile jema moja malipo yake ni 10 mfano wake. Herufi moja tu ukiisoma, jema moja umelipata amama Allah, lakini jema lile Allah anakulipa 10 katika yale mema. Walhasanatu bi'ashri amthaliha la aqulu alif lam mim harfun. Huyu ni Mtume anasema, mimi sisemi alif na lam na mim kwamba ukizichanganya ni herufi moja, walakin alifu harfun, lakini hii alif ni herufi, walamun harf, Na ile lamu pia ni herufi, wa mimun harfun, na ile mimu pia ni herufi. Kwa hiyo unaposoma alif lam mim ni herufi tatu hizo. Allah anakulipa mema ambayo ni mangapi? Ni matatu. Katika kila jema moja unalipwa thawabu au mema 10, kwa jumla hizo ni 30. Lakini swali liko hapa, tuna sifa ya kuisoma Qur'an? Bali tuna sifa ya kupiga stori za mipira, na hili leo limefikia mahala mpaka watu pia tunatoka kwenye ibra na mauidha tunapokwenda kuzika kule makaburini. Tunakwenda kumstiri mwenzetu na kumhifadhi pale, kunaendelea mazungumzo mbalimbali, kuna stori za boli, kuna wengine wanamsengenya yule anayezikwa pale, kuna wengine wanamsengenya yule aliyeachwa nyumbani na huyo ambaye tunayemzika hapa, kuna wengine pale pale wanaumbea, wanausambaza. Ni kwa sababu gani? Tumekosa ile quwwatul iman, imani ambayo ni very strong. Kila mmoja ana mambo yake tu. Hadithi hii imepokewa na Al-Baihaqi kwa nambari 1983. Sheikh Albani ameisahihisha fi Sahihi Tirmidhi, utaipata kwa nambari 2910.